Katika jahilia na Uislamu. Kabla Uislamu haukuja, bado miezi hii ilikuwa ikiendelea kutukuzwa, lakini pia vile vile miezi hii ikawa bado ni mitukufu baada ya kuja dini yetu tukufu ya Uislamu. Qala Allahu Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurumun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, hakika hisabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 ambayo kwamba ameitaja katika kitabu chake kitukufu. Miezi hii 12 ni tangu alipoumba mbingu saba na ardhi saba. Lakini ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Wa hiya shahru Rajaba alladhi huwa baina Jumada thaniya wa Shaaban. Miongoni mwa hiyo miezi mitukufu ni mwezi wa Rajab ambao kwamba uko kati ya Jumada thania na Shaaban. Jumada thania huu mwezi uliopita, wa Shaaban na Shaabani ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba unafuata baada ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Wa Dhilqada, mwezi wa pili ni Dhilqada. Wa Dhilhijja, na mwezi wa tatu ni Dhilhijja, alladhi yuhajju nnasu fihi baita Allahi alharami, ambao kwamba watu huhiji ile Kaaba tukufu ama nyumba tukufu. Lakini mwezi wa nne, wa Muharrami alladhi fihi yaumu Ashura almashhuri bilfadli walmaziyata baina alanam. Mwezi wa nne kwa utukufu ni mwezi mtukufu wa Muharram, ambao kwamba mwezi huu ndani yake una siku tukufu ya Ashura, ambao kwamba siku hii ni mashuhuri kwa ubora na utukufu katika huu ulimwengu. Siku hii tukufu ya Ashura ni siku ambayo kwamba aligharikishwa Firaun laanatullahi alaihi, na vile vile akaokolewa Nabiyuna Ibrahim alayhi salam. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipohama kutoka Maka kwenda Madina, alipofika kule Madina aliwakuta wanafunga yaumu Ashura. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ya alikuwa hafahamu hilo, akawauliza, kwa nini mnafunga siku hii? Wakamwambia, tunafunga kwa sababu ni siku aliyogharikishwa Firaun laanatullahi alaihi, na vile vile akaokolewa mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahimu alaihi salam. Hivyo tunafunga kwa kufurahia tukio hili. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu ahaqu, sisi tuna haki zaidi ya kufunga siku hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa anafunga siku hii tukufu ya Ashura. Lakini akasema sasa kwa ile khalifu yahudi wa khalifuni Mayahudi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema sisi tutafunga siku mbili, ima tufunge siku ile ya 9. Sasa hapa Mtume sio aliyosema ima tufunge siku ya 9 ama ya 10 ama ya 10 na ya 11. Wanachuoni sasa wakakhtalifiana kwamba siku mbili hizi hasa ufunge ya 9 na ya 10 ama ufunge ya 10 na ya 11. Kwa hiyo hiyo ndio miezi mitukufu Mwezi Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Sasa huu mwezi wa Rajabu huu, fahadha shahru Rajab alladhi tusabbu fihi rahmatu ala alibad wa fi 27 minhu araja almustafa sallallahu alayhi wasallama ila fawqi sab'i was-samawati faraa rabbal izzati jalla jalaluhu bi'ainai ra'si sharif min ghairi kaifi wala inhisar. Huu mwezi mtukufu wa Rajab ni mwezi ambao kwamba ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajabu zinamiminwa rehma nyingi, kuna hurma nyingi zinamiminwa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab juu ya waja. Na ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab katika siku ya 27 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipanda kwenda kwa Mola wake kwenda kuchukua hizi swala tano. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab kuna matukufu mengi, na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab amali yako utakayoifanya si kama amali za siku nyingine. Hivyo tubadilikeni, tuingie katika uchamungu, tuingie katika kufanya matendo mema, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuangalie kwa jicho la rehma ili tuweze kuipata pepo yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Katika jahilia na Uislamu. Kabla Uislamu haukuja, bado miezi hii ilikuwa ikiendelea kutukuzwa, lakini pia vile vile miezi hii ikawa bado ni mitukufu baada ya kuja dini yetu tukufu ya Uislamu. Qala Allahu Ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurumun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, hakika hisabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 ambayo kwamba ameitaja katika kitabu chake kitukufu. Miezi hii 12 ni tangu alipoumba mbingu saba na ardhi saba. Lakini ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Wa hiya shahru Rajaba alladhi huwa baina Jumada thaniya wa Shaaban. Miongoni mwa hiyo miezi mitukufu ni